So inazungumza pia issue ya kwamba inawezekana ni kwa sababu ya kutokidhi vigezo, kwa sababu hizo ni stories ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba oh, goalkeeper anatoka Brazil, anatoka ligi daraja la 4, so Simba wanachana naye kwa sababu wamejua.
Ndio. Kutokana na zile kanuni.
Yes, wamejua kwamba vigezo havijatimia. Lakini nafikiri siku moja hapa amesha kutoa clarification nzuri tu kwa namna ambavyo muundo wa ligi ya Brazil unavyofanya kazi.
Ndio.
So nafikiri hilo halipaswi tena kuwa ni mjadala. Issue ni kwamba goalkeeper amepata majeraha, lakini pia ziko stories ambazo ukiashiria majeraha ambayo wanayazungumza, lakini pia ni issue sasa kupata replacement, sio? Kwa sababu nimemsikia hapa ndugu yangu Ambokile akiuliza pia swala la weather kwamba Simba wamepata hasara. Of course hasara lazima iwepo, kwa sababu mwisho wa siku maana mkataba lazima uende kuvunjika. Simba wachane na golikipa waende wakapate golikipa mwingine. Lakini nimeona pia stories kuhusiana na kwamba inawezekana ni kwa sababu ya vilabu vyetu mara nyingi kutofanya medical examination. Yaani kwamba majeraha ya goalkeeper yamemkuta ni kwa sababu kabla ya kufinalize usajili wake hakuna medical examination ambayo imefanyika.
Imefanyika.
Lakini majeraha unaweza kupata wakati wowote, whether umefanya medical examination ama vipi, mchezaji anaweza kuumia wakati wowote tu, si umeelewa? So nafikiri hata hiyo haiwezi kuwa ni story. Story twende na hiyo ambayo Simba wenyewe wanaizungumza kwamba goalkeeper amepata majeraha na hakuna option, goalkeeper namba 1 hapatikani kwa maana ya Aishi Manula. Lazima waende sokoni kwenda kupata replacement.
Watu wengi wanadhani kwamba huyu mtu amekuja akiwa na majeraha ya muda mrefu.
Na majeraha.
Lakini nikwambie Tunu, mwaka huu peke yake tangu tarehe 14 Januari
Ndio.
Januari.
amecheza mechi mpaka tarehe 24 Juni, ambao ni juzi tu. Sasa mtu ambaye ana majeraha ya muda mrefu, muda huo wote anacheza ligi kule na timu yake yenyewe inamtegemea kipa muda mrefu, maana yake lazima lingetokea zogo tu huko golini.
Angekuwa nje, asingekuwa anacheza. La kutokea.
Sasa huwezi kucheza muda huo wote mashindano, alafu tena ni ligi, alafu bado unakuja hapa Julai, alafu watu wanasema kwamba eti wewe una maumivu ya muda mrefu. Hata kama Brazil ingekuwa kama kwetu Mtama, lakini hakuwezi kuwa namna hiyo.
Na hii scenario hii.